Zake. Bibi ya Hamisi akanitext akaniambia, "Hi, Sheryl is your best friend. Niliona alikuwa anatumia bwanangu nudes nini nini. Please tell her this is my husband." Mi nikamwambia it doesn't concern me. Please, this is number ya Sheryl. Hamisi tulijua, so it's Hamisi. Wacheni kusema ni Hannah na Steve.
Yeah, yeah.
No. Sheryl mwenyewe anajua ni bibi ya Hamisi alimwanika.
Yeah. Yeah.
Thank you.
Sheryl said alikuwa na date Hamisi,
Anakaje?
Alikuwa na date Hamisi.
but hakuwa anajua ati ako na bibi.
Hakuwa anajua ako na bibi. Hamisi hakumwambia ako na mtu.
So they were just dating and sharing videos.
Ati Hannah is not your place. Pa wako huko ametufungulia live akisema sisi ndio tumeanika Sheryl.
Ana umemwanika wapi?
Mimi nimekuwa na hizo news for like 2 months.
Yeah, we
Na Sheryl hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana. Naweza hiyo screenshot hapa.
Kwa hivyo magifta. Oh, kwa hivyo magifta.
Sheryl amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
yeah. Alijua zitatoka,
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini.
Yeah.
Mshinde hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Sheryl.
And yeah. Yeah.
Huyu Hamisi Gifter mwenye ako level 34.
Yeah.
34 ni kitu ya kuonyesha.
Na walikuwa na date na Sheryl, na Hamisi hakuwa anajua. Sheryl hakuwa anajua Hamisi ako na bibi.
Hamisi ako na bibi na watoto.
Hamisi hakumwambia ako na watoto na ako na bibi. Ni kama venye saa hii ni venye na date Steve na mimi sio ako na bibi na watoto. Si tushapendana? Alafu nimtumie uchi zangu, bibi yake aende aone wakiwa na yeye jioni. That is the case. Wacheni kutuharibia majina hapa TikTok.
Yeah, now.
Ila
Uko na picha yao Hamisi?
nani ana
Mtafute tu ako TikTok. Search tu Hamisi utaona.
Enda si ako TikTok, sasa Hamisi utaona.
Nani Steve nisambazie nimuone.
No, Hannah, siwezi nyamaza because you guys mnakuja kutugeuzia story because tuko vacation, we are just chilling.
No.
Mnaanza kusema si ndo tulimwanika.
Ana relax, relax, achana na
Hiyo no,
Ah ah,
watu wa
sipendi
usimwambie hivyo
comment, relax.
venye Pau ana address.
anachelewa.
Hapana, relax Ana.
Pau mwenyewe ako inbox ya Pau mwenyewe ako inbox ya Steve akimuomba do. Ako inbox ya Steve akimuomba
Relax Ana,
Eh,
do.
achana nao.
wewe usipite huko.
Ni ukweli anakuombanga pesa inbox.
Ah, sasa bebe wachana na story ya kuweka na
But si anakuombanga do.
Ana, relax tu, usitumie hasira sasa.
tulia.
Ila tunafanya vibaya, si wanadamu kufanya hivi vitu.
Sasa ni nini sasa
Mnaumiza watu, ipo siku mtakuja kuua watu.
Karakara orore mwere karakara kamara karakara orore mwe tumodo tukue turakakara oh kakaripuka.
Mtakuja kuua watu. Mwambie Daudi.
Kameripuka.
Yaani mtakuja kuua watu.
Guys, ripuka.
Kama mtu nampenda mtu mwambie ukweli, kama umpendi pia mwambie.
Ana wajua watu hakujui kama ni mtu wa chai ana. Ana hawa ni kama hakujui kama ni mtu wa chai. Guys, aka kama mtu mkaone hivi.
Hapana Rafael, lakini watakuja kuua watu.
Nani anataka kuua mwingine?
Unajua, nasema hao wanaofanya hivi vitu na wanakuja wanaweka vitu hadharani watakuja kuua watu shwari.
Kwanza yani wamelipulia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nabeba kila kitu, hakuna kitu nakuachia.
Unabeba kila kitu. Ati una kicha, una jita.
Hannah sasa poa. Hi baby girl. Ndio ledo.
Ah, no, nilikuwa nimepata kitu nilikuwa nataka.
Oh. Hi my love. Wanasema, lakini wanasema hi Sam, hi girl, I love you girl, I love you. Tuona ninunulie pads. I wish I was in Kenya, ningekununulia. Nitakununulia nikirudi. I am not even siwezi transact. How is Manila? I'm not in Manila anymore. I'm somewhere else. Thank you. I want watusi, it's okay. Hannah, nice, hi. Your nails, thank you. Hi, Daddy Treasure. How are you doing? Let me see your nails. Daddy Treasure, yeah. Umetusiwa, that's so normal. Hi Hannah, how are you? Si by the way tunge watch replay ya nini?
Eh?
But tutawatch baadaye.
Oh yeah.
Munatusiwa ni sawa. Ati unaringa sana. Oh wow, that's okay. Hannah nisalimie. Hi Wambui. Are we still doing podcast? Yeah. We are still doing podcast. We are working on everything. We are working on
Nani anatutusi?
sijui ni nani hata sasa kujua.
Oh.
Kuna mi guys, nimepata hata tu pimples hapa. Nasikia vibaya. Mi sikuwa na pimples. Oneni, hizi ni za joto. Huku ina rugari ta kindu kingi.
Eti ulijilipia. Yeah, that's true. Yeah, I'm very independent. I'm a very independent woman. That's why you'll never see me downgrading. I always go higher and higher and higher. Hannah, wish me happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Good morning, good morning. Wivu inawaua. Wenye sasa mko na wivu, can you manage to nini? To pay yourself a business class flight when you're going to see your man? Tunajua huwezi jilipia. Yeah, I would never. Hana mambo poa sana. Mi siwezi jilipia. Hey. How was your morning glory? What is that? Is that a type of coffee? Is that a type of coffee? Please don't tell me about someone who is way below me that he or she is talking about me, please. Maybe if somebody like Diana Bahati, Ambare, someone that they respect themselves so much, if they mention me, please, I would be so concerned to get to know why would they mention me. But someone who is way below me, please, I don't have energy for them. Yeah, I have better things to do. I would even use, instead of addressing people who are suffering and people when you are nini wamekulwa mekundu, I would rather use time to ride my man. Thank you. Hi, she. Salimia shemeji. Nova, hi baby girl. How are you, my baby girl? Nova, there is no need addressing these people. I wish wajue venye acha nisiongelelee mtu. Walikuita Melimela. Mimi sikuwaijua by the way. Unajua Melimela nilikuwa naona akiwa mtu mbaya kitambo.
You know, hata sikuwa na hiyo ni mimi hata sikuwa na tell you.
It's a song but unajua sahii kila mtu ni Melimela. Unajua I thought nilikuwa naona Melimela akiwa mtu mbaya sana.
Let me tell you.
I didn't know Melimela was just an innocent girl.
If somebody is not talking about you, like I'm in general.
Yeah.
Kama watu wakuongelelei, wakuchukii, that means you are not doing something right.
Maringo nayo exactly you're not doing kuna kitu ufanyi.
Yes.
Maringo nayo yangu inakwanga top notch na kiburi. Maringo na kiburi zangu zinaambatana hivi hivi, ziko bumper to bumper.
So unafaa nini usikie vibaya?
Nashangaa, but mimi kiburi yangu iko bumper to bumper na maringo zinaambatana hivi. Nova, nitakuletea hii shati. Nilinunua Manila.
Oh. Ndio.
Si kuna place tuliona shati kama hizi.
Mm.
By the way, there is one of my girls, you know her.
Oh. Oh.
I told you about her.
You have told me about who? Soon
I don't want to say anything about her, but I told you about her. The girl I'm supposed to buy her a hair.
about. Oh yeah.
Yeah, I'll go and buy her some.
Oh, we need to contact the girls from Jana. Ndio watupeleke
Yeah, I was talking to them.
Okay, sawa. IG.
Yeah. Ulijilipia flight, yeah. Business class. Unaweza jilipia business class ukienda kuona mtu wako? Ama utapanda the farthest umeenda ni Mombasa na nini na umetumia SGR. Mimi hata sijui SGR inakaa aje for your information. Sijui SGR inakaa aje. That's on period. Nazioneanga huku Instagram na TikTok. Would you? Na basi. Imagine sasa ati mtu wako kama hawezi kufanyia kitu huwezi jifanyia. Si utaachwa? Ukiachwa kama ulikuwa bedsitter unaenda single room ama unarudi kwa wazazi.
Mko na wivu na itawauma na mko na wivu sana na hii relationship. Lakini Mungu atailinda.
Haiendi mahali. Hatuendi, that's what I meant. It's not going now.
Najua inawauma ati hadi nilisikia hata akisema they are waiting. Keep waiting.
Hey, you wait.
You wait. Tutakuwa tumetravel like almost hair hana. Wig. Si wig ni hair. Hair, I mean wig. Kwa hata hiyo hapo mtaachana tu na the last time ulikuwa na mtu ni December.
But wacha nikwambie, me I think like kwani
Ni wivu, they don't want to see me happy.
no, like what people don't get is yes, mnaweza achana because if I was abusive, it was like like yeah, you yeah, why would you be somebody ndio nini?
Of course, if it was abusive, ama maybe I'm cheating or you're cheating, I would never be with somebody that is misbehaving on.
So there is a chance mnaweza achana, but sisi wenyewe anybody wanaweza achana, sisi tunajua we are good where we are at the moment.
Yeah, thank you.
Everything else, that's just water under the bridge.
Hair. We msini stress na hizo hair zenyu na mimi niko vacation, nyinyi mko kwa nyumba zenyu mnanyamba nyamba kwa duvet. Yanyu ni guthuria, mnanyamba nyamba kwa duvet hapa. Alafu mnakuja kuniandikia hair. Can you just have a private life? Nikiteseka sikuwa private. Mlikuwa mnaona nikiteseka, mlikuwa mnaona nikiwa Safaricom nikiuza SIM card. Mlikuwa mnaniona pale Safaricom nikisema karibu customer, karibu customer, kuja ununue simu nisikose kulipwa na profit. Alafu saa hii when I'm paying business class, yeah, my sister is there like nini, nikose kuonesha. I will fucking show you all. I will show you even when I buy a handkerchief with my own fucking money. I'll show you. When I was nikiwa Thika Town nikiuza SIM card, nikisema karibu customer, nasema huyu ni customer wangu, hadi na prove point pale kwa customer care ndio nilipwe na commission. Mlikuwa mnasema nini? Wakati sikuwa nimepata rangi, mlikuwa mnasema nini? We, msiniletee. Guy, mnajua account yangu si ya US. Hi my family.
Ana, salamia JP.
Eh? Guy, JP mambo.
Oh shit, walikuwa kutana na hadi Okaro.
Wako JP. Guy, kidogo waambie wasivute shisha, account yangu si ya US. Waambie. Ndio huyu ni nani? JP.
Mimi malebo, mimi
Huyu ni Malebo. JP uko aje?
JP ako wapi hapa?
hawezi angusha
Oh,
Steve, tuko
kando.
hawatusikii.
Dubai.
Oh, ni wawe.
Kwani
Menes.
Steve, tumefika Dubai saa hii.
mmekoko?
Wako Dubai.
Tunaona
Yeah.
tuko Dubai.
Dubai ya US.
Mko Dubai ya US?
JP onyesha. Tuko wapi? Dubai.
Mko Dubai ya US, ndio?
You can reach it?
Eh?
But I think
Tem. Tem. Walai siwasikii. Unawasikia?
wacha Dubai Airport.
Tem.
Niambie sis.
Nime ako wapi bebu wetu?
Wacha anatengenezea huka one minute.
Oh, okay. Mko sherehe?
Maybe tuone
Unajua siku hizi sijuangi kutumia hii app.
Wataka kuvuta unga?
Kuka.
Oh, nimesikia unga.
Unless nivute ya ugali.
Ana ndio huyo sister yako.
Oh, ah, sawa. Nilikuwa nashangaa kwa wapi.
Tuko hapa, sisi ni wale watu.
Where Don Julio in the building.
Hebu mjibambe mpige sherehe.
JP, say hi.
Unajua chicha alikuwa anaita Don Julio akiwa Nyanya Kwale.
The one and only JP.
Don Julio.
Don't you?
Don Julius.
Wanasema
Najua Steve ana feel left out.
imagine. Akakuwa hapo anapiga sherehe hapo, ungekuwa unapiga firimbi. What do you say?
Babe, wacha nijaribu kuorder drinks.
Hebu jaribu kuorder drinks. Guys, mko aje?
I'm still in love with you, boy.
Ela papa le pepe le pepe. Babe, unataka nini?
I'm still.
Mimi nataka
Unataka food?
Steve, najua Steve kuja, Steve kuja tuvute huka.
nibaie.
Ah, manze usiniambie hivyo. That's fucking bad.
Ona muone
Amekwambia nini?
Ati tuende tukavute shisha.
wivu.
Na najua leo najua nasikia vibaya.
Ni wivu inamuua.
We huku hivi kuna kuanga Thailand kuna kuanga na shisha ya unaweza order wakuletea kwa nyumba.
Maybe vape. Do they have vape?
I don't want it.
Kisha I think you can order. Wale wanavuta shisha.
Tunakunywa hadi asubuhi.
Ani malevi.
Unajua sisi
Kwa sherehe. Ona sasa tumepewa nini?
Hey, hao angushe hao watafanya babe account yako waangushe.
Eh?
Ati brother yako amesema hii
Ati?
Waangushe mwambie tutakuja kwa live yao tukimaliza live yako. Tangu
Menace.
yangu inakaa
Menace.
Anaongea na
She, mnanisikia?
Nakusikia anasema brother yako anasema ati kitu yangu inakaa cheap, imagine.
Mwambie akubaie huko ndo.
Ati inakaa
Mwambie akubaie tutalipa, mwambie. Mwambie akuletee.
Ataniletea. Ana utanibaia kitu kama hiyo.
Wataka nikuletee nini mama?
Yeah? Si ndio?
Wataka nikuletee nini?
Kila kitu babe. Utaniambia ukienda kwa shop.
Eh, nitakutext. Si mtu host juu niko na warning.
Yeah.
Si unajua mimi account yangu mkivuta shisha napeangwa warning.
Tuko host.
Eh, naweza end live, niko na warning.
Basi tuende ukam.
Sawa, acha tuende kwao. Kwani niko na warning.
yeah.
Wanasema pia watu wako na warning, wanataka kuja kwetu. Yeah, ndio nimwambia kuja. Come, come babe.
Sawa, sawa.
Mm.
Guys,
Kuna watu kwanza, oh, you don't have to end. You can ongea na watu go
watu wanaweza nini? Acha nitoke alafu.
wako like
Guys, acheni ni restart juu ya hii nini. Ama mtume la emoji haita end. Acha tu nitoke alafu nirudi tena. I don't mind. Guys, narudi.
weka fucking password ziwe ni kama unaingia kwa
But I have the same password is the same. My password is one password.
don't say that.
Okay.
So una haki ya Mungu babe, seriously.
Kai, nimekumbuka kitu, ngoja ni mute nikwambie kitu. Nimerudi guys, nilikuwa na warning. I was just telling you mwenye mnaniambia niweke mambo zangu private. Siweki private. Endeleeni kusikia wivu kwanza, wenye mnasikia wivu hapa ni wasichana. Endeleeni kusikia wivu, siweki mambo zangu private. Wakati nilikuwa nateseka, nilikuwa nateseka in public. Everybody knew Hannah was going through hell. Okay? Please just let me be. When I couldn't even afford to buy myself a passport. When I couldn't even afford kujipeleka kushukwa, ati lazima ningetegemea mzazi. We, hebu mniache. Wakati wa Safaricom hamkuniambia Hannah unateseka, please be private, watu wasione. Mtaona kila kitu. Mimi hata nijaribu hivyo, unaona venye sahii watu like if I buy like if I buy something expensive guys, please I'll let you know. Kama sahii kuna viatu nimebuy and I'll show you.
Haki ya Mungu.
I'll show them. Niko na Nike 18,000.
Wululu.
Two pairs 36,000.
Woo.
Viatu mbili hata sijafika hata rent yako ya mwaka moja. Unaniambia nini? Nimevaa kiatu ya 18,000. Mimi I'll tell you guys. Wakati nilikuwa nateseka mlikuwa wapi? I'll show you ukisikia wivu, wewe mwenye unafurahia be like God of HannaHBenta ama useme like Aki, I'm so happy for HannaHBenta. Mungu atakosaje kukubariki? Lakini ukiwa na roho mbaya mtu anakuja kukubariki anakosa space.
Wacha nikwambie babe.
Mungu hawezi bariki roho mbaya.
Unacheki una
Ati Susha hizi ndio akuja kunibia kiatu kwa nyumba kwetu atajua kwenye. Oh, unataka kujua navaa size gani? Ndio unifuate nikienda nyumbani, unipige ngeta uninyang'anye kiatu. Nikome wewe, navaa 44. Mwizi wewe.
Amekupangia.
Umenipangia?
You were telling me something.
Unacheki hawa kama Omondi, no wonder you'll never be blessed. You never be anywhere.
Yeah, mimi sipendi watu wako na roho mbaya.
Like usiwahi kuwa na chuki.
Mi nakwanga tu niko na roho mzuri sana. I have a very good heart.
Yeah.
And that is why Mungu anakuja kunibariki anapata kuna space. Anani kuke maje kahua.
Hebu imagine roho yako imejaa chuki. Mungu anataka
Utabarikiwa hata saa ngapi? Unajua kuna mtu anaweza kaa hivi chini ako like, aki Mungu please, God of HannaHannahBenta. Mungu ako like, this is genuine. Baraka yako, I just leave them alone. Sasa tuliamua ni vita TikTok.
Ai,
Muda ikutusi unamtusi.
hapo sasa.
Hapa TikTok tumeamua ni vita.
Tupelekane hadi jela.
Tunapelekana hadi mwenye anachoka. Ukichoka unanyonga unalala. Bumper to bumper. Otherwise mko aje? How are you guys? Kama saa hii Apple Watch is 59,000. Wakati moja ilipotea, I didn't even hii moja ilienda missing. This is 50 49,000 ilienda missing. Nilienda kwa duka nikachukua ingine, this is 50,000. Alafu nivae kiatu ya 18,000, 68,000 bila outfit. Unaniambia nini wewe? Ati sitakuwa private. I can never be private. Never. Siwezi. This is series 10. Siwezi kuwa private mimi, no. I have suffered in public. I will post in public. Thank you. Sana. Ni save na 20 bob. Umeniomba pesa kidogo sana but I wish I could ningekutumia.
Ni mnani huyo? Nitamtumia, acha nilete simu yangu.
Utamtumia?
Mpandisha. Simu yangu hapa. I think I have 20 bob on my account.
Cupcake, achana na yeye, hanifollow. Huyo ni mfano wa mali safi ama kolo. Hanifollow so usimpe. Guys,
I can still give them. It doesn't matter.
unaweza jiwatch hivi na watch. Wacha utoto. Mimi ni bebo wa bebo wangu. Mimi ni bebo wa Steve Nice. So nitaacha aje utoto na mimi ni mtoto wake?
Iko wapi simu yangu?
Simu yako ya Kenya? I have it. Mimi siwezi acha utoto na mimi ni mtoto. Nishagundua furaha yangu ni wewe. Ati wakati nilikuwa natumia Tecno nilikuwa natembea hivi.
Ako wapi huyo mwenye wa 20 bob?
Sijui ameenda wapi. Nilikuwa natumia Tecno hivi. Sasa hii ni iko na iPhone 17 Pro Max, nataka nikae hivi.
Huyo wa 20 bob niambie namba yake. Ni huyo tu mmoja. Ako wapi?
Shika, acha tuone kama nitamuona.
Okay.
Na hanifollow but nitampea tu.
It's okay.
I don't remember.
Me,
Namkumbuka. Ebu comment.
I don't usually give people I know. I give people I don't know because I don't need to know them.
Ebu comment tena upewe. Huyo mwenye uliomba anaitwa Cup something, Cupcake.
Yeah.
Hana ni mbaya sana. Mtu mwenye ni mzuri ni mwenye alikuzaa, si mimi. Cupcake, where are you? Hana, how far from where you are to Tanzania? Aki, I don't know.
Ah, it's about 10 hours.
10 hours.
Dunia siri.
10 hours.
Kwanza hawa watu sijui walipatanga namba yangu.
Hana, nipe chance. Chance gani sasa?
Acha niwa block.
And if you want me to advertise your job, please reach out to me.
Block, confirm.
Niko na vacancy. Niki?
Sijui ya namba yangu imetoka. Kuna mtu alipatiana namba yangu.
Ndio maana watu wanakutext hivyo. Who gave out your number yesterday?
No, like si unaona mtu ameniona live akasema ati nitumie ana text na namba hapo.
Nimeona umetext na ma new numbers.
Mimi nawapiga block.
Amekuona live.
Yeah. Amenisikia.
Oh, okay. Hi Hannah, how are you? Hannah, unaweza nifanyia advert? Yeah, of course, why not? Si tuko hapa kutafuta pesa. Hana siri ya uso. Oh, unaona sasa niko na nini? Ona hizi ni za joto, si ndio baby? Mi sijaipata pimples.
Rate card yangu iko. Oneni guys, niko na two pimples. Ona. Ni juu ya kuchange weather. Yeah, I'll be okay. Hiyo ni hizi ni heat rash of course. Hi Xtian, how are you doing?
Ex najua sahi yako quiver. Sahi ni saa ngapi Kenya?
Kenya sahi ni around 10 20 10.
Oh, 10. Oh, no, maybe not.
Huku si ni 3.
Yeah. It's about 10, 10, 21.
Eh.
Okay, maybe not. Not yet.
Sahi yako quiver.
No, it's kwa sahi ni mapema.
Hana, unaendelea aje? Sisi tunaendelea poa. We ni mrembo bado, but sipendi pimples, sipendi ra. Hi my big sister, how are you doing? Big sister, unakumbuka ukiniambia utakuja na huku kuja, but ulishikana. Kwaje? Number to reach out for business, but usinitext saa hiyo simu iko Kenya. Nilisahau Samsung yangu home. So namba yangu iko kwa bio for business. Ngoja ni mute. Hi Angie, how are you doing? Huyu ananga test ya manguo. Hiyo nayo sinanga kabisa, ushajua. Hiyo nayo ushajua.
Kazi ni kuvaa zangu.
Navaanga za babe because ningekuwa niko na taste ningekuwa nimevaa hapa nguo zake. Ona. Hii ni ya babe. That's why sinanga taste, but niko na taste ya viatu. Taste ya nguo bwanangu ndio ako na taste. Hapo napo hujadanganya, mimi sinanga taste. Hii ni ya babe.
But unajua mi hata mi I don't give a fuck about clothes. Afadhali ya catch I would rather pay for a flight and get somewhere than buy clothes.
Eh. Kwanza leo kuna vitu nataka tuende unibaie.
Nguo ni oh, kwanza this is a whole different view.
Ni kurembo though.
Lakini huku ni kama Machakos.
Kuna kama Machakos.
I swear kuna kama Machakos.
Bosi Bori. Anataka kuanza kuuza mtumba. What's the best deal? Mtumba is nice, si ndio?
China has a good some deal.
China has some good deals. China na Uganda. I told you guys if you want to start business, enda Uganda, enda China. Me, I have been to Uganda.
Hebu kwanza waambie we are nini?
Eh?
It's coming soon.
Yeah, I'll be in China very soon.
No, like business coming soon.
Yeah. Kilikuwa niwaambie nini? Sija, next month I'll be a CEO.
Waambie, waambie
Wenye mnaenda kuroga, mwende muroge, muonge, muende mjukue kale kanyungu, kale kanafanyanga hivi.
yeah. Waroge mapema.
I'll be a CEO. Yes?
What about this one?
No. Ngoja ni mute nikwambie. Kai nani alitumianga hiyo drink aliumwa na kichwa.
Okay, sawa sawa. Alright, sawa sawa sawa.
Next month I'll be a CEO. Too mouthy, yes, I'll be a CEO. That is why I'm too mouthy. So please, I'll be a CEO, please. Yeah, thank you. You deserve it. That's on period. That's on period. That's on period. Yeah, I'll be a CEO. I'll have my own business. Two of them. Just be patient. Nishawaambia. So wenye mnaenda kuroga, it's high time muende muroge. Naye mamangu ako pale chini tu kwa maombi, amenishikilia na maombi. Thank you. Yeah. And I'll show them here online. Me, I don't fear. Ati don't show your business, people will not know. Me, I'll show it. I've been showing it. Hata wakati nilikuwa nauza manguo kwa nyumba, I was doing it.
Why would you not show you like that people?
Me, I'll show it.
Why would you not like advertise your business? Like, kwani what kind of business would you be running when you cannot advertise it in public?
Yeah, I'll do it. Exactly. You have to advertise it because people need.
But like watu saa zingine wafikiria.
Acha nikuambie sasa, kama kuna kitu kingine itauma hao ni kuona watu wakinisupport. Acha nikwambie babe, nilikuwa naleta manguo za almost 600,000.
Yeah. Yeah.
2 days, 3 days, watu wameflock hivi, sina stock.
Zinaisha.
Zinaisha. Alafu imagine wakuone like au tap tap.
You are just doing it for fun, like you're not doing it for like, you get it? You're doing it for fun, ama unaingia tu live unagiftiwa bila hata kucheza match and then you do your own business. Wataumwa sana.
Be happy for others. The same way you want people to be happy for you.
Kwanza viatu, mimi kama kuna order na kuanga na hivi. Unajua last time nilikuwa nauza viatu. Do you know zilikuwa zinanunuliwa before nifike Kenya?
Oh, nice.
Viatu. And this time let me tell you, I know, unaona sasa hii navaanga kitu mtu anauza, Hana ulibuy wapi hiyo nguo? Hana ulibuy hiyo kiatu wapi? Imagine nikiwa na hiyo kiatu and then I give them at a good price.
Yeah, that's true.
By the way guys, I want your ideas. Mi nataka kuweka business ya manguo and then ya inaitwaje?
Wigs.
Wigs, viatu, duvet, bedsheet. Mo nitawaletea wigs, tuletee wigs. Alafu unajua niletea wigs za wapi? Mi sitaenda ati huko China ati niingie live niuze wigs. I'll buy as a stock. I'll not go live and start selling the wigs ati tuma pesa ndo uchukue. Mimi nazileta kwa duka, mnakuja mnapigania kwa duka. Yeah. Jezi, kitu hata nimewahi vaa mtu akaniuliza jezi. And then cause kuna vitu nimekuwa nikitumia kwa skin yangu zikanisaidia, I can think of beauty product, but hizo ni vitu duvet, watu wameniomba duvet, watu wameniomba duvet na duvet, bed sheet,
The two pieces you know that.
the two piece zile navaanga. I'll have my own brand very soon. Kai, nishaambia watu. Oh my goodness, navaanga za wenyewe.
If you wacha nikwambie,
I'll have my own brand, eh?
if you cannot dream it, you can find it. You have to dream.
Xtian, na lazima muniadvertisie Xtian. Xtian itauza pia. Na Xtian hadi sweat na pajamas. Xtian, Chris, Babati, mutaniadvertisia by fire, by force. Hapa si request, mutaniadvertisia. Mutavaa manguo zangu muadvertise. Yes.
Na lip gloss, unakuwa na lip gloss all the time.
Eh?
Hiki tunajipanga kwa mdomo.
Lip gloss. Eh. Au si wabembelezi, Babati, Chris, Xtian, you will advertise by fire, by force. Na siwalipi hata ndururu.
Babe, wacha nikwambie. Unaona, I think he's sixth richest most person in the world. Ule mtu wa Facebook. Do you know they sat down wakiwa mabeshte wengi and they had a dream. They had an idea. Walianza tu hivyo. Hao wengine waka back out sijui nini.
That's how they started.
Now I think he's the fifth or the sixth most richest person in the world. It started with a dream, an idea. Wakiwa tu mahali wamekaa chini na mabeshte.
Yeah.
Wakasema, hey, tunaweza anzisha hii kitu ya social media. It starts with a dream.
And mimi, I'm not even bragging, but I have supporters.
It's not a let me, babe, it's not. It's not a, let me tell you. Wacha mtu aseme una brag, but at the end of the day, if you have an idea, if you don't outspoke it, if you don't believe in it, it's not gonna happen.
Yeah.
Ama
Pia legit perfume is very hard to get.
legit. Oh, kwanza hizo za Kenya zinakuwa fake za hii city.
Zote ni fake za Kenya.
Yeah.
So guys, if you mnaweza andika hapo kitu mnaweza taka, but nishawaambia. Yeah. Nilishawaambia what I want. Na hivyo ndo niliambia babe, akaniambia okay. Nilimwambia I want a business. Akaniambia baby girl, if that's what you want, okay. So mimi kitu yenye na carpet, mimi kitu yenye nataka ku podcast iko, perfumes, viatu ziko of course. Tutuuzie babe pia. Kuna mtaka kununua.
I'm not for sale.
Amesema sahi ako out of stock.
I'm priceless.
Yeah, priceless. Guy, nimesahau handbags aje. How can I forget handbags? Ninasahau aje. So guys, Team Hannah. Yeah. And kuna watu hizo naona hizo nguo za brand yangu, kuna watu like very few. I'll just pick like 10 fans.
Niwashonee za bure wavae wanitaga. Wenye najua tu ni die hard wa Hannah. Wale tu ma die hard akina Daddy Treasure hapa. Kama wanajua kwa Kenya, just know you have an outfit. Hapo sasa lazima ni support team Hannah. Ya nitawaletea wigs, nitawaletea hizo nguo za watoto, everything guys. Nishawaambia already I'll be going to China very soon because niko na visa. That shop has to be big. I have a big shop. I think I can show you here. Niko na shop already.
Ah, we don't show them the shop if you want.
The shop is there. Just wait guys. Everything is there. Thank you, congratulations, thank you. Goma Shiaka, ume ukoaje mama? I know. Tulikuwa tunasema nini ingine guys? Tuambie about mtumba. Sijaiuza mtumba, but if you can sell mtumba, mtumba has money. Mtumba ziko Uganda na ziko China, ziko kila mahali. Mtumba ziko kila mahali, ziko Uganda. You remember kuna time nilikuwa naenda Uganda. At the end of the day I'll go to China and I'll still go to Uganda because I believe whatever good I might get in Uganda, I'll not get it in China. But one thing I can tell you, China has the best wigs, has the best shoes, like everything. Yeah. So just very soon. Usiuze mtumba. Sijauza mtumba, ni mtu ameniuliza about mtumba. I was just responding. I was just responding. Where is the shop? Relax. Tulia tu. This is the Hannah that we want. Thank you, sweetie. Si unajua kuna zenye zina si unajua? And to my supporters who have supported me in this, telling me, Hannah, how much do you want? How can I support you? Plus my mbarikiwe sana. Utuletee dinner outfits. Ndio urudi na mimba. Unataka dinner outfits ndio urudi na mimba, si ndio? Ukose kunipromote sasa juu ushakuwa na mimba na maybe sitakuwa nauza nguo za mimba. Hakuna mahali customers wanaenda. Hakuna mahali, hakuna kujitoa. Wewe ni customer, ushaamua kuwa customer, mimba upati saa hii. Nguo za dinner, I will think about it. Hakuna mimba utaleta hapa. Ati ndio ukose kunisupport ndio uanze kuvaa zinaitwa aje free dress. Na saa hizo maybe Hannah Benta hana free dress. Wewe tunaona venye mnajaribu kuhepa watu.
Pia nimetumia nitumia nilikuwa nacheka. Sorry, people are funny as hell. Ndio kuna kitu nimetumia nilikuwa nacheka.
Yeah, that's not okay.
Watu ni comedian.
Nova, hebu tuma guess nikwambie kitu.
Haya, niambie.
Eh?
Unadanganya watu wako sana nini?
Na wadanganya.
Oh, huu nani? Nimejishtua.
Hai,
Nimejiona nikajishtua.
Queen Mom.
Queen Mom ulipe Saidi pesa zake.
mkoaje? Ila dada, ila matajiri zangu
I swear to God, Queen Mom, kazi ni kupotea.
Kazi ni kupotea na pesa za watu hii TikTok.
jamani, hivyo ana
Kazi ni kuibia Wakenya.
Cindy amelia, alikuwa anakula akilia.
umekuwa kama Cindy hakuni hivyo. Nyewe mnajua drama za Cindy Steve Nice, hivyo nyewe mumjui Cindy, amjui Cindy kama ni drama queen.
Sasa ulimulipe na 10K.
Huyo mtoto amenitia aibu ana mpaka nimechoka. Unajua mpaka sasa nasafiri naenda Europe niwachie hii Kenya. Nimechoka, nimepata drama nyingi.
Wewe pahali pote kuna vitu.
Imebidi nitafute visa.
Kwa nini wewe unajua wewe ni best yangu, you know I got you, but ulijiuliza kwa nini sikukuja?
Nilijua, si nilijua itatokea drama za pombe na matunguli.
Thank you. Nipe hiyo energy drink.
Ati Queen Mama amekuwa kwa keja mbili for 10 hours alafu akamlipa.
Hata sasa bora nisafiri.
Basi anatafuta visa ya Europe.
Hata naondoka, natafuta,
Amehama Kenya.
Cindy ako kibandasi hata hana 10K ya kulipa food na clothes.
nishapata, sitaki tena hata kukaa, nimechoka. Sina hata tena, yani sijisikia hata vizuri ana.
Alafu na
Ujue sijatoka toka siku hiyo, niko tu kwa nyumba.
aki wa Queen Mom.
Mwalimu Tres,
Mimi sinaga hizi drama, imagine.
I know. Ah, yeah. You know really. Queen Mom, wacha nikwambie, me I knew there was gonna be drama, so I was like, nikaambia Hana, like, hata kama venye una you are good friend.
Yaani hata sikutoka, nimeshindwa hata kutoka haki. Mimi Dana, unanijua, umewahi kuniona mi nafanya drama kwa hii TikTok? Sinanga. Hata moyo ulinipiga nikasema, Mungu wangu, mbona tena naona mambo mengine atanifata hata mapresha
Hii ni Red Bull, guys. Red Bull is not.
yoyote.
Mbona mna stress Queen Mom?
Hata gold, yani nilipata mawazo,
Kwa nini mna stress Queen Mom hii TikTok?
unajua mpaka hata nilienda hospitali ana kwanza nikatibiwe.
Ambia Queen Mama apige shoto tuende na my friend.
Imagine. Is there anything that I can cover myself with? It's
You cold?
cold. Something that I can.
Akuweke ile ile rangi yangu. Ile ile ambayo
Mi hata nina nini, nakaribia kusafiri.
Waenda wapi?
Si nikwambia na mi nataka sasa nitoke niende hata huko Hong Kong nikakae.
I think it's upstairs.
Kwani unarudi lini? Umekimbia hii Kenya ana?
itakuwa nzuri ama
Wacha wanataka wenye wivu bado wajinyonge.
Asanteni. Ah, kuna watu wanatakiwa kujinyonga hii mwezi. Ah, ila hizi drama za TikTok kama mi nasemaga kwa sisi ambao ni wanene, mtakuja hata mtupe pressure tu nini?
sawa.
Mama wa TikTok ana, unajua niliamka tu saa 11 venye niliona hivyo, nilichukua tu pesa hapo hapo papa hapo, ikasema Mungu wangu, game over.
Ukachukua visa, hutaki jokes za watu hii TikTok.
Sitaki, yani sitaki tena hii TikTok, nitaendaga tu kuolewa huko Ulaya.
Ebu olewa huko, usiolewe Kenya.
Kama ilishindikana Kenya, ngoja nikatafute mbabas huko majuu nikapumzike.
Yeah?
Nilikuwa nasema labda mimi sipendi watu
Can I have a hoodie? Your hoodie, yeah.
hao weupe weupe nao siwapendi. Nikasema ngoja nirudi kwa watu weusi wenzangu. Imeshindikana, si bora mtu tu ukaolewe huko penye unajua utapata watu huko.
Yeah.
Nipate hata mzee mwenye mweupe lakini meno hana, nitaishi naye tu huko huko, nimechoka. Ah, hii Kenya kama uwezi na kama una pressure kama mimi unaweza ukaanguka ghafla. Mi nashangaa na ana unavyo survive, yani bumper to bumper.
Mimi natusiangwa kila siku na nishazoea.
Ha, mi kwanza nikisikia tu Queen Mom uzima simu ghafla, pressure inakuwa juu, jasho mpaka
Oh, mimi sahi ukinitaja unitusi na kutusi pia tunaenda nalo bumper to bumper.
Ah, yeah. Mi napataga pressure mpaka sister yangu mdogo ananiambia "Wewe utakuja ujiue na pressure kwa sababu ya hii TikTok. Si utoke TikTok." Siwezi.
Mi siwezi toka bumper to bumper.
Mi ana nilichoka. Hii TikTok ni kumoto. Hey.
Huku hakutaki, this is not for the weak.
This ni kweli, unajua hii haitakiwa, yani watu wanene.
Akiona nguo za bwanangu venye zinanitoanga vizuri. Mi napenda nguo zake.
Na hiyo ni ya baby.
Mi napenda nguo zake, ona.
Anakaa tu huko, ana uende tu US kwa mpenzi wako.
Hata shati ni yake. I just love his outfit. Venye tu ni mdogo hivyo. Like naweza vaa tu nguo zake very comfortable.
Eh, si mnavaliana tu sasa.
Yeah.
Nenda tu US sana. Hii Kenya nao ni ngumu. Ah, jua limekuwa kiasi.
Kenya ni kugumu.
Kenya ni kugumu, kelele mingi, una raha ya maisha.
Ulipata bwana?
Mimi ndo niko kwenye kutafuta tafuta.
Tafuta tafuta utapata.
Nitapata kwa sababu sijazeeka sana. Mungu atanipa tu bwana mwenye heri na mimi.
Kabisa kabisa, ona serious ndio tuweke jokes kando. Unatoka Kenya?
E, mi naye nasafiri.
Queen Mom, Queen Mom, njoo nikuoe.
Sitaki kuolewa na mwanamke mwenzangu, mi nataka chululu. Unio nipeleke wapi? Mi nataka hizo mambo za drama. Mi nataka mtu ako serious, nimtengenezee passport to go.
Hey, nacheza nawe.
Ah, na we ni mlambezi.
Mimi?
Watu ujua nao wanaolamba wanaweza kalamba mpaka kuma tena iwake moto ghafla. Nataka vitu vya kuingia.
We, mimi sifanyi hiyo kazi Queen Mom. Nimekuwa nikishinda ulienda wapi?
Huyu hawezi kulamba wake moto.
Hiyo tena ni kekeke kama nini, mbwa analamba maziwa. Mi nataka hivyo vitu, upate mtu mwenye kitu kinaingia, mmemaliza mna nini?
Mi naweza, sinaweza hata nikapiga kelele kitu ambacho sijawahi, mara ukojoe nianze tena aibu ndogo ndogo. Mara Queen Mamu alikojoa tena nijae TikTok, sitaki.
Tena uanze kutrend tena TikTok.
Ah, huyo mama ukimlamba anakojoa. Tafute tu zenye niko nazo size.
Yeah.
Nishajizoea wanaume, wanawake sijawahi date haki na naogopa. Nitapata tu, mi sijisia juza, sia juza wa hivo, bado tu niko vizuri tu bado. Maybe venye mnaniona kwenye picha sijazeeka hivyo ya kuchocha eti nikose hata nitoke nganganga. Lazima nitapata tu.
Yeah, utapata mtu.
Sinasema ukweli, si ndio? Ama naongopana?
No, utapata mtu.
Utapata, inafaa patience.
Nitapata tu, mbona watu wako ni venye mimi sitaki wanaume wa drama. Mi nataka mtu mwenye ako serious.
Yeah.
Sitaki hizi drama za TikTok, mara mmeenda mmeachana, mmetoleana chupi. Mi naenda na mtu mwenye ako serious cause na mimi niko serious.
Exactly.
Mi sitaki hizi drama drama za TikTok.
Hakuna kuwesiana time.
Mara mtu kaja kaleta tako lako ni jeusi. Hizo nazo sitaki. Mi nataka mtu mwenye ako serious, tunaanza maisha, mambo haya tuna Game over.
Tuchukue Rafmuli.
Ni chanjo ya kweli.
Queen Mom unachukua Rafmuli.
Nani? Mi nakwambia na si unisikilize kwanza historia yangu. Alafu mwili kakwambia nataka mtu.
Okay.
Ana, mbona unapenda kuniwekea kibao kwa mbele?
Okay, sawa, pole na kusikiza. Aha.
Ndo nasema yani mimi natakaga mtu mwenye ana drama.
Sijaba chini ya Sikujaba chini ya bridge, mimi sinaga drama.
We, kwanza Rafu uko na deni yangu
Wewe ndo una drama.
Ya nini tena ana?
Unamdai tena.
ya 5K.
Kutoka aki West ni con woman wewe na uko Hong Kong.
We mwenyewe si uliniambia nipeane ticket time ya Queen Mom kwa mtu na nikapeana.
Na sinasikia huko hata mlienda watu wakaacha na mabibi zao. Gosh.
Ni nani tena aliachwa jamani? Mbona hizi drama zimezidi?
Nani aliachwa na mabibi zao? Wewe Rafu uko na deni yangu ya 5K.
Sasa kama mnaanza ma event huko Mombasa, mabibi wanatoroka kule Nairobi. Sasa nilipe mtu tena?
Ah, mimi ndio unalipa, uko na deni yangu.
Koma.
Unasikia wewe?
Haya.
Kwani ana kuna mtu mwenye aliachwa?
Sawa.
Ujipange. Eh?
Sawa. Sawa.
Nani mliachwa tena?
Hapana, si mimi. Si unakumbuka like Mali Safi alikuwa na issue na bibi yake.
No, no, kuna jamaa moja alikuwa Queen Mom, kuna jamaa moja alikuwa kama Magufuli, alafu kwenda nyumbani akapata first lady ashatoroka. Maanake aliambiwa ukifika kwa hiyo nyumba yuauliwa kabisa.
Pia Chichi aliachwa.
Waliachwa wanaachagwa.
Mi ndo maana sitaki hizi drama, wapenzi wa TikTok wenye wako na drama. Mi nipate tu mtu mwenye ako serious. Mungu.
Raf nani?
Kama imeshindikana TikTok, bora hata niolewe kwa barabara.
Nani anaweza kuwa serious na Queen Mom?
Eh?
Na ndio nasemaje?
Asi.
Eh.
Kuna wengine hata wameshindwa kuingia kwa mtandao tangu anaingie nini, anaende Hong Kong na sasa tuko Philippines. Wanafunga macho nafikiri wamekuwa vipofu saa hizi. Nikomeni, wacha ni mute.
Ni nani tena?
Sijui.
Iko na pressure.
Maraika Maitho, Maraika Maitho,
Hii TikTok iko na pressure.
Mungu be.
Maraika Maitho.
Kemasha. Umeelewa?
Ah, mwite Kim, mwite Kim, Kim Babes, mwite Kim,
Ana na akiwa Hong Kong, uongee na bebi wake kwa sauti, mradi tu tupate pressure.
mwite Kim,
King of England.
mwite King, mwite Kim.
Huyu ni queen. Hello.
Hello?
Ila jamani, ana unajua Mungu anakupenda.
Sana.
Yaani umepata tu mtu wa yani we uko hapa uko hapa, sisi hata tukitafuta wa kuwapeleka majuu atulie pia hakuna.
Ana ashapata mzungu, ana amepata mzungu, ashapata mzungu wake bwana.
Nishapata mzungu wangu.
Na unajua unampenda bebi wako kwenye kamera out the camera, yani mko na mapenzi ya kweli.
Tena mimi najua, ngoja Queen Mom, Queen Mom, mimi tena najua wanawake wengi, najua wanawake wengi wameolewa wazungu lakini hajaipelekwa Hong Kong.
Eh? Eh?
Na mimi najua na siwataji.
Raula Fubuli jamani. Yaani mi chenye nampendea ana ako na ile lili love, yani haogopi. Lakini sisi wa baba zetu hapa Kenya, hata umweke kwa kamera akai,
Ah, si ndio?
Bangi.
anataka mambo mingi.
Mimi siwezi ficha mtu wangu.
Mi Mungu
No. Uh-uh.
Mungu si unipatie mmoja mwenye ako serious.
Hebu ongeeni hapo nione beshte yangu ananiambia nini WhatsApp.
Sawa.
Ongeeni narudi.
Ah,
Na si tupate wenye ako serious jamani, na si hata nipate mtu tuende tukapumzika Hong Kong.
Queen Mom, ngoja nikwambie kitu Queen Mom. Queen Mom, wewe afadhali tu utulie ule wajukuu.
Shazeeka. Shazeeka.
Ila Rafumuli Mungu wangu.
Sawa, nimerudi.
Eti anamsikia Rafumuli ananiambia mimi nimezeeka.
Queen Mom, mwambiwe ni msichana mdogo.
Yani mimi na yeye tukisimama Rafumuli wewe umezeeka. Unaniona venye niko TikTok hapa?
Urongo. Eh.
Hey, usiombe unione live. Ni
Mimi najua nilikuona
Hebu mwambie akikuona live atakunini.
katoto hata katumbo sina. Mbona ukiniona live unaweza ukanitamani?
ngoja.
Ni katoto, mimi bado mdogo.
Utamtamani.
Si huyu Queen Mom ni ule wa kuweka ma event kule Mombasa sijui wapi.
Sasa unadhania kwamba mtu kuweka maiventi ndo kuzeeka? Rafumuli.
Nilikuona umekaa kwa VIP.
Ah, hujaniona kwa VIP. Mimi sikaagi hata kwa VIP. Ana ananijua.
Queen Mama atakaagi kwa VIP.
Sasa
Nizeeke haraka hivyo aje? Nakimbia wapi Rafumuli?
ndo nakwambiaje Queen Mom? Namba yangu ni +1 302 579.
Mimi sitaki namba yako ya +103 nini? We najua unaweza ukapeleka chupi yangu huko mbele. Sitaki chupi yangu ifike US.
Siwezi, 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 siwezi.
Ah. We tena wewe unaonekana kabisa ni ule mzee wa kusema tanua vizuri.
Eh?
Tanua.
Tena ndo mambo yangu napenda kweli.
Ah, mi nataka nije nichanike. Mara nakuta chupi imefika Hong Kong.
Napenda. Napenda.
Ah, we ndo wale wale, vua tuone. Mimi sitaki hao wavua tuone.
Mimi nakwambia
Mi nataka mtu mwenye tunaonana, tunakulana Rafumuli. Tukitoka tunatoka pamoja. Ama nasema uongo?
koma.
Ana hiyo vua tuone, kesho nakuta chupi yangu ilivyokuwa kubwa mbele za washirika.
Koma. Siku hizi angalia, ngoja kwanza Queen Mom, Queen Mom. Siku hizi kuna mtandao, siku hizi kuna kitu inaitwa tuko 21st century, si ndio?
Eh? Mm-mm.
Sasa lazima kama utakuoda nguo kwa Temu, lazima uangalie size yako nini.
Mm-hmm.
Mimi lazima unioneshe.
Wewe, mi siwezi kukuonyesha Rafumuli hata kama dunia imeisha. Labda hata kama pesa zangu zitapotea, nitarudi Zanzibar, lakini sio kuko. Yaani mi nikae eti nijitanue, yaani nikae kama chura kalala anatafuta maji mimi. Wewe he.
Ah, basi ukiingia box yangu utakuwa hata wewe sasa utakuwa ndo unawadisia wanaambia
We, na siwezi ingia boksi yako Rafumuli, yaani nafata nini?
kwa nini? Kwa nini?
Mimi nataka mtu mwenye tunaonana, tunaanza maisha kama tunaenda majuu, tunaenda majuu pamoja. Mi nikaingia ni box yako, nataka kitu gani?
Ndo nakwambiaje?
Wewe, mi sitaki mtanuko.
Basi mimi wewe ndo nilikuwa nimeambia ndo wewe nilikuwa nimeambiwa utakuja kuniroga.
Mi mwenyewe mnene, nikijitanua hivi si nimechanika Rafumuli? Hiyo kazi ya kila siku mi nitaweza?
Ah. Wewe uliona wapi nyama mnofu ndio tamu?
Nyama mnofu ndo tamu, ukapate kuuzia tena kwenye viewers. Unapokosa nyama buchani ni tako langu ndo umegeuza na lilivyokuwa jeusi, uanze tena drama.
Futa futa hiyo. Tena wapata chepe chepe mafuta nazi haya.
Aka. Ah, mi tako langu hapana, siwezi kulitoa bure bure.
Ah, basi lifiche fiche wenzako pale kwa ngoja.
Yaani niende tu nikajitanue, kaa tu na watu wa majuu na mimi nikae niache nitafute mwenye nitapata.
Ngoja ngoja. Haya, Queen Mom. Queen Mom, Queen Mom, asha mute, acha ni mdate.
Eh?
Sasa wewe ficha ficha, wenzako wapelekwa South Africa, wapelekwa Maldives, wewe ficha ficha hapo kwa buibui.
Na mi mwenyewe na uwezo jamani, Rafumuli, mi naweza nikakuonyesha tiketi yangu.
Utakaa Kenya.
Niko na tiketi ya Emirates ya Maldives na sijaenda.
Ya kwenda wapi?
You know me?
Ah, sidhani.
Eh? Eh. Hivyo mimi nikakaa eti nikakuonyesha tako langu eti nipeleke Maldives. Who is Maldives by the way? Wakati ni kitu chenye naweza nikajipambania na nikaenda mwenyewe bila kuonyesha hata hilo tako.
Mnanisikia? Ndio nimepigiwa simu. Hebu follow guest wangu, hebu follow sister yangu hapa.
Mtu yani huyu eti sikia Hannahabenta.
Sisi yako ni mgani?
Eti huyu baba naye anajiachia kabisa.
Huyu ni sister yangu mdogo. Eh?
Anajiachia eti yo wenzako wanapeleka Maldives wana nini, eti na mimi nikatoe tako langu niende Maldives.
Oh, yule nini? Yule wa
Hivyo huyu Rafumuli anaonaga watu kama
saloon. Salon.
eh?
Huyu ni mwingine.
Kwani uko na sita wangapi wewe Hannahabenta na vile uko na tabia mbaya?
We follow wote.
Huyu ndo anamaliza fourth year lini? Anamaliza hata sikumbuki. Ni mdogo wangu kwa 21.
Ako university.
Nani Hannahabenta, mwambie Rafumuli awafollow wote.
Anamaliza, ana graduate, sikumbuki but ana graduate nini? Wewe hebu mumfollow tu hivyo tu, ana graduate.
Eh, follow wote Rafumuli, unganika na watu kufollow huyo mtu.
We ngoja ngoja. Ngoja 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 ana graduate na wewe kazi yako ni kutuambia it loves her.
Yaani
Yeah, yangu ni it loves na it loves me.
ila Rafumuli, Mungu
It loves him. It loves him.
Wewe unajua ako 21.
amsamehe huyu baba.
Eh.
But hey, hebu hata nisiongee.
Mwache basi atoke kwa TikTok nawe ashina giza.
Hapana, sitoke TikTok hapa.
Follow, follow, follow.
Sister. Ebu follow my sisters.
Follow guys.
Na mkienda DM ujue niko na hiyo account.
Ana, unarudi lini?
Eh?
Nataka niuze rice kwa sababu nasafiri, nataka niuze rice.
Ah, mi sahi Queen Mom sahi mimi I just wanna chill with my Kemashia.
Alafu pia nataka kondo najishaua tena ila Hanna Benta.
Your baby.
Nataka niuze rice na vijora vya Wema Sepetu.
Aya, lini?
Si ulisema kwamba tunaenda kwenye hii event ya Wema Sepetu ya baby 40 hapo?
Eh.
But guys, acha niwaambie ukweli. Yaani Mungu ni wa maajabu. Kama huyu anajua kupaka paka lip gloss, we?
Wenye mnasema yuko 21 ndio mlimzaa. Did you give birth to her?
Sasa ndo nataka tujue, manake si unajua 40 iko karibu, anao niungani tuongee DM.
Aya, situongee DM by the way, Queen Mom nimemiss.
Hata nimekosa mambo mengi jana, kulikuwa na birthday.
Queen Mom by the way anataka kukula pesa yako and I still need your support. Utani support utake na usitake. Whether you like it or not, you'll send me money to do whatever I'll tell you.
Nitakusupport. Niambie private na support nini Hanna Benta.
Sawa, nitakwambia.
We na siku ingine we nawe ana umetunini hata sisi ambao tuko Amerika hatujaitembea kama wewe.
Sawa, nitasupport.
Utuko umeenda Kongo kwa wenzako.
Ila ubaba.
Nimekwambia Raf, nishawa prepare.
Eh?
Very soon I'll be in China. Ukishaona niko kwa ndege jua naenda China.
Basi uzuri hata tutajua kama wewe umetoka Afrika, maana mnatoshana na Wachina wafupi nyote.
Yes. And I'll be in China.
Ila fundi ni mchokozi.
Yes.
Yaani uzuri ndio huo.
I'm just letting you know. Nancy, yeah, I did.
Hebu nikuulize aje. Sasa huko Hong Kong kunafanya nini?
Oh, just having fun. Wewe unafanya nini chini ya bridge?
Yuko na baby wana enjoy jamani, Rafumuli.
Hi, Pika.
Sinaye twende japo Maldives kwa enjoy babangu.
Beba anafanya ana scroll tu utajibambe. Kila mtu na time yake.
Nani Hanna Benta, unaona huyu Rafumuli kwa nini nimemuogopa? Si unaona venye anaweza kaniona na ni mfupi, akasema anatoshana na watu wa Hong Kong. Sio mtu wa kumwamini sana.
Yeah. Utajilipia flight tena. Of course. Of course.
Huyu ajilipia analipiwa.
Of course.
Jamani.
Business bado.
Ana siku hizi unakaa tu business.
Hana.
Clack it.
Clock it.
Clack it baby.
Ana unakaa tu business.
Business girly. Clock it.
Ana jamani.
Lakini nawe unajua unaweza fanya tu mama tungine tujiue hapa.
Unaweza ukafanya hata mtu augue kwa pressure.
Kabisa.
What? Nakwambia next trip it's China. Nishawaambia. Hamtapumua. And I'm telling you, ninaenda vacation na business.
Yaani mi siwezi kuwa kwa wife wako ana.
Hizo mawi, everything guys you want nawaletea.
Mi siwezi kuwa,
Everything you want.
nisikilize ana, siwezi kuwa kwa wife wako kwa sababu naweza nikaugua pressure ya ghafla. Una vituko.
Ndio unaambiwa kwa vipi? Queen Mom, ndio unaambiwa kwa vipi? Ukitoka hii hatua make sure umeenda juu zaidi, usianguke.
Yeah.
Huyo alikuwa ashazoeshwa kupelekwa msituni huko sijui Bondo, Nyanza, sijui wapi, saizi ona atatembea wapi jamaa.
Ila urafu. Lakini kuna watu hizo bahati wanazichezea. Ana ikamitie bahati yako nzuri. Mimi mwenyewe saizi natafuta bebi wa kwenda naye Hong Kong tukapumzike.
Kamatilia hapo hapo.
Kamatia, kamatia
Tena ngoja nikwambie
Hebu niambie Queen Mama
vizuri mpenzi wako.
kitu.
akiwa hapa leo anatafuta mtu.
Queen Mom, ngoja nikwambie kitu.
Na anasema anampea visa, anampea kila kitu.
Queen
Bora ampende
Mom.
Niende naye tu Hong Kong
Hong Kong.
Queen
tukaburudike.
Waende tu wajibambe.
Kamatia.
Eh, si amesema hapa live.
Amesemaje?
Kamatia hii.
Alipatia mimi ama?
Nipe yoyote basi rasta nichagulie dawi yenye unachaweka wewe.
Ali, nani?
Na
Queen Mom.
Yes.
Nipatie mimi visa basi.
Mimi nakuaga na wivu Rafumuli, nikikupa visa siwezi kukuacha.
I know, right? Anataka mtu wake pia.
Mi nataka mtu wangu mwenye nitatembea naye everywhere.
Nikutafutie Queen Mom. Nikutafutie.
Niko hapa.
Usinitafutie wale wa kuvujisha watu, mara chupi iko nje, mara ilianikwa, mara imetoboka.
So ni mimi hata ngoja kuambia Queen Mom. Queen Mom, mimi hata kupigia na simu hatutapigia na simu.
Ama achukue Big Daddy.
We.
Nani ni mwecheche.
Kimashiare kai ni mawedo.
Usiweke alete tu.
Asho ni mawedo.
Sawa.
We Kimasha, Kimasha.
Nani ana, mi nataka mtu mwenye ako serious kama we uko serious. We ni Mkenya lakini uko serious.
Steve, Steve.
Tampia nani?
Steve.
Yeah.
We kule kwingine nini Menes pesa zimeisha, imebidi wakodishe kanyumba kadogo.
Tuletee hii kama hii hapa tunasuka watu wawili.
Ila huyu Rafamudi jamani, Mungu muone huyu baba muonekanie.
Aisi nimeona uko kabaa fulani, nimeona uko kabaa fulani kananyesha.
Mali safi ako single.
Mali safi aliacha Queen Mom.
Ah, jamani, nani ana mi sitaki drama jamani, hebu niacheni.
Huyo ni T master, so hawezi kanyangwa na mtu ukiwa na mali safi. So unajua mali safi.
Eh, atawatusi. Mali safi atakuprotect Queen Mom.
Atakuprotect.
Ah, mi nataka mtu mwenye
By the way,
Wewe lakini
hayuko TikTok ana.
Atakuwa anafungulia
Queen Mama hata nyinyi.
Mali safi atakuwa anafungulia watu live wakikutusi.
watu live na watu
Haya.
Sitaki mtu kama Malisafi ana, mi sitaki
27,000.
Steve, Steve, Steve,
hawa contact
Yeah.
Steve.
nini sijui. Ah, mi nataka mtu simple.
Wewe ngoja kwambie kitu.
Yeah.
Ngoja kwambie kitu. Huyo mali safi anapiga kama ndarama ngoma za zile ngoma za nini? Anapiga kama nini?
Nasikia aliekelewa kofi akajipata kwa salon.
Eh, anaekelewa kwa makofi.
Anaweza chukua nani?
Wacha chukua Arwa, wacha chukua Arwa.
Afu Rafabulu sichagulie mtu wako. Rafabulu, hebu acha mimi anachague.
Queen Mom unaweza chukua Arwa ama JP na JP.
Ah, bana wachana wewe koma na pesa. Ah, JP.
Kuna mtu ananiambia nitafute wa
JP.
Yes,
49.
Hebu pigia JP.
JP, wacha nipigie JP.
Queen Mom, tushapata mtu JP.
Eh?
Ah, yule JP amekaa kama anga.
JP ni nani tena mmemleta?
Pigia JP.
We Queen Mom, yule JP hapana, JP amekauka.
Wacha niende kwa JP. JP. No, JP ni mtu poa. Queen Mom, you love the guy.
Amekauka alafu ni mzee
Ndio huyu.
Kazi ni kukunywa kwa nyumba, alanga mambo mo.
na kuvaa Lacoste, anavaa Lacoste.
Hata
Anavaa Lacoste kila siku.
Ila je, mnazambi. Ana JP ni nani?
Hebu muoneshe, muoneshe.
Sijai muona hii TikTok imagine.
Wacha nikuonyeshe, very hardworking, anaishi majuu, ako na passport.
ako na stamps.
Ongeza box pandishe nani Steve Nice.
Ndio huyu, ndio huyu. Unamuona ndio huyu. Oh, hold on. Okay, hold on.
Huyu mwenye kofia ya red.
Ah ah, vai kofia.
Hapana, achana. JP ni aje? JP. JP.
Anaongea but amemute.
JP.
Chague kwenye nini? Kwa sababu anasema hiyo mna.
Queen Mom, Queen Mom, Queen Mom,
Mchagulie kama ya.
Amesema
Queen Mom, Queen Mom.
Eh?
Achukue chupa.
Eh?
JP.
Huyu jamaa anakaa alama mshangao, ngoja utamuona.
Hamtasikizana kwa noise. Sikia.
Unanisikia?
Hiyo ujue kama inataka kukana.
Nini unanisikia?
Anasema hiyo. Okay, sio mbaya.
Eh.
Hebu kuja big screen.
Mimi naona hii nyeupe ndio mimi nataka.
What the fuck? Sasa tutasikizana na yeye.
Eh, kama
Hapa ndio. Ah,
Aha.
sio sisi, kuja big screen. Host.
Ipi?
Host.
Host akuje big screen.
Na Spanish yake
Aya,
Queen Mom, Queen
na
ndio huyu.
Mom, ndio huyu.
rangi gani?
Ah.
Ndio huyu.
Aya, basi hata hiyo tuletee hiyo, tunasuka watu wawili.
Ah, kama niwe ameparara,
Okay, nimemuona.
Huyu hapa.
ameparara.
Eti parara. Ila huyu Rafamuli.
Pararo. Huyu
JP
Kwa hiyo mimi
ameparara.
nakutafutia mtu.
nimepata parara ila Rafamuli we mbono na zambi.
Suka watu wawili.
Nani?
Huyo sasa ndo JP.
Your future ex-wife is looking for you. Your future ex-wife.
Na
Mbona umwandikie
nikutumia location yao.
Wajua Queen Mom, Queen Mom.
Mwandikie.
Eh?
Si watu wananiambia
Unajua ana hawezi kutafutia hawezi kutafutia mtu mzuri ndio
Jamani, mimi ndo nayefuata sasa safari ya Hong Kong na mbaba.
Queen Mom,
usimshinde.
Kwa pale Kibera
JP ni mzuri eh?
JP ni mzuri sana.
Makina.
Sijai kumuona, sijai mfollow, ndo nitamfollow baadaye ana. Kwa hiyo
Ameparara.
Makina Market, alafu namba
wow.
JP ni mzuri.
Huyo hata kununulia chai.
utaongea naye.
But ni wacha nikwambie Queen Mom, wacha nikwambie JP ni ule ni mpole, like hananga madrama,
Hanaga mambo ya chai. Yes. Eh,
Ni how much?
yani ni mtu ametulia, ako na kazi poa, ako, like he's a good
mi ndo nataka mtu kama huyo sasa.
Aya, poa.
gentleman.
Huyo sasa ana huyo ni mzuri.
Sawa.
I vouch for him, to be honest.
Kama ana drama,
Hata comment section wamesema ni mzuri.
Yeah.
ni mzuri, ameniambia ni mzuri.
Guys, can you follow my sister Nova?
Acha niingie.
Sawa sawa.
Huu ni mama daktari.
Huyo sasa
So mimi comment section mwezi nipigia, mimi mwezi nipigia debe.
Muli kazi ni kudinya tu na kuonana na wale watu.
Muri tuliambiwa alinunulia nani mkundu na Queen.
Yeah.
Mkundu tena.
Hata Haya, ngoja kupatia story venye kulienda. Kuja nini kuja Steve.
Ati ulinunulia nani na Queen? Queen alituambia.
Tulikuwa nini, tulikuwa tuko live. Yule anaitwa kwa sijui Chairlady Nyox.
Guys, follow my
Unaipata ana?
Ulimuinulia mkundu.
Oh, Nyox, yeah.
Yule Chairlady Nyox akasema ati mimi nilienda nilishikwa jela nikaenda kufirwa, akaniambia, nikamwambia njoo nifire. Nikamwambia ngoja nifungue kamera saa hizi unifire. Nikamwinulia mkundu juu. Cheza na mimi wewe.
Mkundu wazi wazi.
Wazi nilitoa nikamwambia ndio huo.
Alafu ndo bwanako huyo mkundu wenyewe sasa kauacha wazi.
Naogopa nini? Mimi ni mzee bwana, mimi naogopa nini? Naogopa nini sasa mimi
Hebu soma message ya Three
Alafu
bwana?
Musketeers.
TikTok mkundu kagaa juu.
Ana nikuulize aje? Ngoja tuongee kabla ya dunia kuja. Hii pesa yote unaharibu haribu. Si ungekuwa ushanunua kaplot.
Nani akwambia sina plot?
Tulia wewe ndio Steve anunue plot ingine.
Nani akwambia niko na moja?
Sasa unataka Samira aanze kufunga funga macho hapa.
Afunge hata mkundu. Afunge hata mkundu.
Unataka aanze kufunga funga macho hapa.
Kwa sasa hivi anaye inabidi niende na JP Hong Kong ama
Muli, hebu acha guys, by the way, let's get serious for a second.
Yeah?
Jana vitu mob zili happen jana tukiwa live.
Wapi huko? Mimi sikukuwa hapo. Koma.
Achana huyu.
Wewe haukuwa, lakini watu 27,000 walikuwa hiyo live.
No, mimi hata ndaigwa nawe.
There's a lot of things that happened.
Ile kuruka.
Na nimesikia kwa street wanasema ati ni kitu tulikuwa tumepanga.
Sisi achana na wao.
No.
No, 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 story ya Sherry.
Achana na wao. You don't have to prove
Hiyo lenga hiyo kwa sababu
No, me, I want to clear the air. No, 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 no.
lakini Steve, acha kwambie kitu.
Hiyo nayo, wewe anaweza fungua live, mimi usikuja hapa hivi because
Wachana na Raf. Raf anataka
Wacha na mimi wewe.
hapo wewe nyamaza please. Ati stop.
Mimi usinistopisha, mnapendeza, mnapendezana lakini.
No, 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 no. Usikuje kuniambia stop, stop what?
Raf.
So mimi naonekana ni kama ati ni kama kitu tulikuwa tumepanga.
Mnapendezana, achana hiyo story.
Mali safi ni yeye alikuja na hiyo story.
Sikia, mcha nikwambie kitu tu hii story ishe. Whatever happened happened yesterday. We don't have to.
Yeah, yesterday is done.
Raf! Ni wewe naongelesha?
No, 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 no.
Raf!
Wewe hujui wewe. You don't know what they are saying.
Yeah.
Maanalizer wanasema ati ni sisi tulikuwa tumepanga na wewe tumwalike.
Do you care? Mi wamenianalyze mara ngapi?
Yes, I do. I do care.
Sasa utaenda kuexplain tena?
Uzuri tuko na evidence.
Where do you have to go and explain ourselves again?
I swear to God, mimi wacha nilewa nitakuja na hiyo evidence hapa.
And I swear to God hauta explain ikiwa kwa hii nyumba.
No, as of 2 months ago the whole thing ilikuwa nje.
Si wachana nayo sasa. Where do you have to prove to them?
Kwa nini yeye anajua ni nani lakini anaacha watu waseme ni sisi?
Watu washasi, watu hata unajua watu wanaekelea nani? Ati Ruth na si Ruth. Hiyo story, hiyo ndio maana nakwambia hiyo story.
Ruth ni nani?
Hata mimi jana niliona watu wakisema Ruth. Na timu
Who the fuck is Ruth?
Ruth ni sasa naweza Ruth ni baby mama wa Mulamwah.
Ah.
Oh, what the fuck?
Na Ruth has nothing to do with this.
No, nothing. Oh my fucking.
Hebu acha hiyo story ishe by the way.
Yani mko the so far from the truth.
Msikiwa mnataja taja watu by the way na mjui hiyo kitu by the way, don't mention. So mwenye anataka kujua hili,
Si unaona ati ni nyinyi guys, sio we have nothing to do with it.
we don't have nothing to prove as long as Cheryl anajua mwenye alitumia nude yake, go fuck yourself.
Yeah. Na no, wacha nikwambie. Yes, ni sisi. Cheryl. Kama ni no, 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 si wanasema
No, it is not us.
Si Shere amesema.
ni sisi.
Si Cheryl, ni watu wa TikTok.
Kiza mwenye mnasema chukueni hii mwende mpeleke kotini na ukuje na si utaandika ni una, yes, tupeleke kotini. Ni sisi.
Moderators, do your job.
Don't block them. Let them express their emotions.
Mi watapo watablokiwa.
Hapana. Yes. The one thing that Muli, wacha nikwambie, the truth remains. Malisafi mwenyewe anajua ni nani, cause anajua ni nani alimtumia.
Ndio aliongea.
The person alimtumia ako hapa na ni dem.
Si mimi ndio niliambia Cheryl.
Yeah.
Mimi ndio nilitumiwa wa kwanza na nikaambia Cheryl, nikamwambia please in case usikie nude zako ziko nje, this and this will be responsible.
Yep. Yep.
Na nikamtumia namba na tukaongea naye na akaniambia whatever happened.
Yep.
Endelea kuandika hapo ni nyinyi maumbwa nyinyi. So usikuje utupige. Kuja utupige.
Sasa Shere wewe ana. Wacha
Mama K, tulia.
sheria arudi kutoka Burkina Faso majuu akilani
You don't even have to go there.
Hold on.
Kenya.
Wacha tuangalie hii story tuliongea when.
It's 2 months ago.
Hang on, babe.
Tigana nao.
Ilikuwa about 2 months ago. Was it after Jennifer amepigana?
We don't have to prove.
Babe, tulia one second.
Huko ni mbali.
Hii nyumba itakuwa ikaliki juu ya udaku mwacheza watu. Hao wanasengenya hao watu mnaona Hong Kong hivyo mnasema
No, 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 si kusengenya. Wacha nikwambie. Hii story nakwambia, there was somebody who came up with this story.
Emma, block watu, usiogope Emma. Block. Usimute.
Manze we actually reached out. Huyu mtu alikuwa amejam. Alikuwa anasema ilikuwa what? Mausiku za manane.
Babe, ni sawa eh, wachana na hiyo story hata.
No anari ana wina kamudhurike mushen.
Tulia, baby. Ilikuwa wadi usiku wa manane.
Eh, tunashinda tukiji-explain, tunashinda tukimuongelelea.
Akasema nini? Akasema nini? Ati by morning atakuwa amemweka wapi?
Eh, na hiyo story ikaisha.
TikTok.
Wachana watu waseme. Si hata mimi wanasema sijui ati mimi nimefanya nini, ati mimi sijui najifanyia.
Nipige kifo, nipige kifo.
Wachana na wao, we don't have to prove, babe. Hebu enda ujibambe venye ulikuwa unajibamba pale. Go and have fun.
Ah, uzuri mimi nikilewa nakuja na evidence.
Enda ujibambe. Baby, enda ujibambe.
Mimi nikilewa nakuja na evidence.
Na washo na udaku nawe Steve.
Hakuna, we don't care whatever people have to say.
Wacha nikwambie Sherry, kwa leo wacha nikwambie sasa. Sherry, you kuja Muli, wacha nikudrop.
Ah ah, achana naye.
Babe.
Drop itapanishwa na ana.
Babe.
Hold up, babe, one second. Sherry, unataka to show you the same way Aboskana nini walikuja hapa na college. The same thing.
Si mimi naweza mention basi.
Sherry, I swear to God, you can't tell them the truth ama nikuja niseme ni nani na ni nani.
Si ni mention tu.
Na wako hapa sema.
Si niseme basi mwenye alimwanika.
We?
Ama mimi niseme. Kwani nadhani sijui ni nani?
Mimi nitasema cause ataripotiwa.
Baadaye tunaficha ya nini? Mimi niko US. Kwani ni uongo?
Asante anataka ajue kabisa ile
Acha niseme.
No, usiseme huko Kenya.
Do you care? Mimi nasioni, mimi naogopa.
But
Okay. Mwenye alimwanika anaitwa aje?
amesikia
Niseme.
babe, utapatwa airport. Unajua mimi
Unadhani naogopa? Si niko na evidence ni yeye. Mimi nitamsema.
Ni nani ana?
ana huyo bibi anaitwa nani?
Ana ni nani?
Mimi mseme.
Eh, niambie niseme mimi.
Watu watasema hapana, sitamsema. Hebu acha ni mute.
Ni inbox, Steve ni inbox. Mimi shazoea kwenda jela bwana. Shazoea kwenda jela.
300.
Ni nani alianika jamani? Mbona mnapenda kuanika hizi matako za watu ovyo ovyo?
Jamani, 1300 ndio mfuko inavyosema.
We, lakini akona kitu yake ni safi. Unaona video? Akona kitu safi. Wanawake mjenge kama Sherry Gabriel guys.
Wanawake sasa hivi tunajipenda kwa sababu tunajua kabisa mizigo yetu inaweza
Aya,
Unajua ile yake ile we, wacha mute.
ikawa nje muda wote.
Ana mute kidogo, ana mute kidogo. Ana mute ni huko.
07
Ana wacheni niwaambie kitu.
1
Wacheni niwaambie kitu guys. Hiyo kitu ya Sherry Gabriel guys.
2 3
Ni ile kupelekwa Taki, iko Taki inaitwa pussy tack.
6 5.
Yaani iko
Ila Lafamul, tuulize tu ukweli, kwa nini watu hufanya hivi vitu shwari?
ile nzuri. Iko poa.
Hawaoni kama wanaumiza hawa watu,
Hiyo hata hayo sheria tu si sheria tu usiogope. Yaani hiyo kitu iko safi guys.
Jina inatokea Elizabeth Wambua.
wanaumiza hawa watu, imagine. Na kwa nini ufanye hivi?
We, Queen Mom. Nitumie za matunda. Nashuku niko na mimba.
Mimba tena.
Ushakuwa mimba tayari?
Eh, nikaa niko na mimba. Hii hasira ni ya mimba.
Kwa hivyo unataka kutuambia kazi yenu mnaenda kwa hiyo maneno.
Ila ana bora umebeba mimba, uzae tu haraka haraka umalize.
Aki babe, ninashuku ni mimba. Ni tutaweza nitumie za matunda Queen Mom.
Matunda pia tutakuchangia tu.
Hong Kong.
Mi nimefurahi.
Nitumie haki Queen Mom, haki mimi na feel kama niko na mimba.
Hong Kong.
Yeah. Unataka kuja shop?
Hapana, hii mimba itakuwa alibebwa alivyoenda ile mali.
Na kwani uko fertile aje wewe?
Walai niko na mimba.
Hebu nione.
Kwani wewe ni Mary?
Hebu feel.
Iliingia aje?
Sasa mimba inaonekana kwa siku moja, Rafamul na wewe.
Kwani Mary Magdalene?
Hebu sikia.
Iliingia aje? Hebu ngoja ngoja mimi.
Au feel.
Iliingia aje?
Hebu nione haujakunia kwa watu. Nenda bathroom.
Si kukunia.
Na mtoto huyo ako na nini? Baba yake ni mtu mzuri.
Hiyo nayo.
Hebu sikiza.
Wewe kumia
Sijakunia.
No, weka masikio hapo usikie.
Maybe asa adikwenda kunia.
Oh, unajira thime.
Ndio kame ana.
Mbona niambia niende nikunie? Unajira thime mbele yangu.
Ndio kame ana.
Kwa hiyo una mimba ni mavi amejaa.
Amejaa chakula.
Mimi na umeniambia niende nikunie mbele ya watu.
Kwani sikukulia ni ndogo hapa?
Ati ndio kame.
Ila umepata mpenzi mwenye mnataniana, mnaenjoy, mna fun.
Emma, moderator Emma, do your job. Hmm?
Wacha kwambie kitu Hannahabenta.
Eh?
Hannahabenta. Wacha kwambie kitu. Yaani the best gift you can give me ni kushikia huyu Steve Nice mimba, ndio ule mtu mwingine kule afunge macho mpaka kieleweke.
I
Ila ula.
I swear.
think niko na shuku niko na mimba.
Yaani Steve, we eka huyu mimba, yani tuone ule mwingine atasema nini.
Tuko na testing kit, tupime. Wallahi na suku.
Ah ah.
Babe, wacha hizo rumors. I swear to God, babe, wacha hizo rumors. Mimba kutoka.
Mimi mimi naenda kutangaza. Ah, mimi nitatangaza. Ana imeingia.
Siko sure, mimi hata mwenyewe sijielewi.
Kwa hivyo huko sio kama iliingia.
Siko sure cause nangoja ndoa.
Wewe mtoto, ngoja ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Tuambie ni mimba.
Daktari aliniambia, by the way, on a serious note, I was just joking, sina mimba. Niliambiwa si cause mimi ni wa CS, nafaa kukaa for some time.
Ah ah, hapo ndo patamu.
No, mi sitaki vitu za ngono.
Unataka
Nataka
business.
business class.
Ana wewe ni wa Kiambu.
Mi nataka kazi. Raf Muli, by the cameras are very expensive. Unanitumia ngapi?
Unataka kubuy kamera kufanya kazi gani?
Podcast.
Sasa podcast tutakuwa unaambia watu ni itilafza.
It loves her. Na kufungulia watu machai kwa hiyo podcast. Na kuaddress the nation.
Podium.
Yangu itakuwa podium podcast.
Podium podcast.
Ah, hebu sikiza.
You guys
Ah,
ndio worst. Mwache kunipigia na private number.
Siwache waongee.
hold on, babe.
Me, I don't want to
Sawa sawa.
No,
address this.
Thank you
no, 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 no,
Babe,
very much
babe.
nayo hii nitakataa.
important.
I swear nitakataa.
Nimewaambia mimi hizo private number zenyu sishiki.
Babe, I swear nitakataa. We are not.
Hebu sikiza venye anasema.
Sitaki kusikiza huyu mwenda wazimu mtoe hapa upao.
Na sichukui namba yangu hapa.
Hii ni opinion yake na kila mtu ako na opinion hii TikTok.
My number is 07420969.
Hebu ngoja ni mute nikuongeleshe.
Unapelekea nini? Magda Ardhi. Magda Ardhi siku hizi na roll na the biggest I roll with the people who matters in life. How about that, honey? Yani I'm a TikTok decision maker. Sina kitu, niko chini ya bridge, lakini yani huwezi nikosa mahali kunafanya decisions. Si godo.
No, it's not okay.
Haya sasa.
Eh?
Unaona venye Pau amekuja kutuambia ati sisi ndo tulianika Cheryl.
Yeah, it's not okay. It's not us.
Let me now say the truth. Now let me say the truth.
Yeah.
Nani anajua Hamisi hapa? I say the truth.
Hamisi Tembo.
Bibi ya Hamisi ndo ameanika Cheryl. And that's on period.
Hamisi upi? Hamisi upi?
Cheryl was dating with Hamisi. And then Hamisi the gifter.
Hamisi ni mgani? Ah.
So, alafu akamtumia picha zake. So after alitumia picha zake, bibi ya Hamisi akanitext akaniambia, "Hi, Cheryl is your best friend. Niliona alikuwa anatumia bwanangu nudes nini nini. Please tell her this is my husband." Mi nikamwambia it doesn't concern me. Please, this is number ya Cheryl. Hamisi tulijua, so it's Hamisi. Wacheni kusema ni Hana na Steve. No. Cheryl mwenyewe anajua ni bibi ya Hamisi alimwanika.
Yeah.
Thank you.
Anakaa
Cheryl said alikuwa na date Hamisi, but hakuwa anajua ati ako na bibi.
Alikuwa na date Hamisi. Hakuwa anajua ako na bibi. Hamisi hakumwambia ako na mtu.
So they were just dating and sharing videos.
Ati Hana is not your place. Pa wako huko ametufungulia live akisema sisi ndio tumeanika Cheryl.
Ana umemwanika wapi?
Mimi nimekuwa na hizo news for like 2 months.
Yeah, we
Na Cheryl hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana. Naweza weka hiyo screenshot hapa.
Kwa hivyo magifta. Oh, kwa hivyo magifta.
Cheryl amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
yeah. Alijua zitatoka,
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini.
Yeah.
Mshinde hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Cheryl.
Yeah. Yeah.
Huyu Hamisi Gifter mwenye ako level 34.
Yeah.
34 ni kitu ya kuonyesha.
Na walikuwa na date na Cheryl, na Hamisi hakuwa anajua, Cheryl hakuwa anajua Hamisi ako na bibi.
Hamisi ako na bibi na watoto.
Hamisi hakumwambia ako na watoto na ako na bibi. Ni kama venye saa hii ni venye na date Steve na mimi sijui ako na bibi na watoto. Si tushapendana? Alafu nimtumie uchi zangu, bibi yake aende aone wakiwa na yeye jioni. That is the case. Wacheni kutuharibia majina hapa TikTok.
Yeah.
Ila
Now
Uko na picha yao Hamisi?
nani ana
Mtafute tu ako TikTok. Search tu Hamisi utaona.
enda si ako TikTok, search Hamisi utaona.
Nani Steve nisambazie nimuone.
No, Hana, siwezi nyamaza because you guys mnakuja kutugeuzia story because tuko vacation, we are just chilling.
No.
Mnaanza kusema si ndo tulimwanika.
ana relax, relax, achana na
Hiyo no,
Ah ah,
watu wa
sipendi
usimwambie hivyo juu
comment, relax.
venye Pau ana address.
anachelewa.
Hapana, relax Ana.
Pau mwenyewe ako inbox ya Pau mwenyewe ako inbox ya Steve akimuomba do. Ako inbox ya Steve akimuomba do.
Relax Ana, achana nayo.
Wewe usipite huko.
Ni ukweli anakuombanga pesa inbox.
Ah, sasa bebe wachana na story ya kuweka na
But anakuombanga do.
Ana, relax tu, usitumie hasira sasa.
tulia.
Ila tunafanya vibaya, si wanadamu kufanya hivi vitu.
Sasa ni nini sasa?
Mnaumiza watu, ipo siku mtakuja kuua watu.
Karakara orore mwere karakara kamara karakara orore mwe tumodo tukue turakakara oh kakaripuka kameripuka.
Mtakuja kuua watu. Mwambie Daudi. Yaani mtakuja kuua watu.
Guys, ripuka.
Kama mtu nampenda mtu mwambie ukweli, kama umpendi pia mwambie.
Ana wajua watu wakujui kama ni mtu wa chai ana hawa ni kama hakujui kama ni mtu wa chai. Guys, aka kama mtu mkaone hivi.
Hapana Rafael, lakini watakuja kuua watu.
Nani anataka kuua mwingine?
Unajua, nasema hao wanaofanya hivi vitu na wanakuja wanaweka vitu hadharani watakuja kuua watu shwari.
Kwanza yani wamelipulia ni kweli. Ana
Ipo siku mtakuja kusikia tu mtu kafa.
Ana pewe wine. We, hebu niekee shoto. Niekee wine.
ana ana
Ni address ura.
Kwa sababu sasa hivi mwenzenu yuko na pressure nini.
ana yani kwa ufupi umeamua kulipua ukiwa Hong Kong na mwenye unalipua naye ako Burkina Faso amekwama.
Ila huyu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.